Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabihi shurafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ikhwata al-imani wal-islam, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha khafa min aduwwin qala: Allahumma inna na'udhu bika min shururihim, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Rawahu Abu Dawud. Alhadith almadhkur an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Katika kipindi chetu cha hadithi ya siku leo tunajifunza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad moja kati ya kinga ambazo binadamu anatakiwa kuzitumia wakati akiwa na hofu ya adui. Ungaishi unavyoishi katika hii dunia, fa'lam annaka muhatun bil makhatir. Tambua jambo moja ambalo ni lazima kila mmoja wetu alitambue kwamba tumezungukwa na maadui wengi mno, na kuna hatari ya kukupata wote, maadui wa kibinadamu, maadui wa kijini, maadui wanyama, wote wote wamekuzunguka na wanakutafuta. Akikukosa binadamu anaweza kukupata jini, akikukosa jini anaweza kukupata mnyama, wa halumma jarra. Lakini almakhatiru kathira, hatari zipo nyingi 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 mno, na ndio maana maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni dua. Limadha? Lianna ad-duaa silahul mu'min, kwa sababu dua kwa muumini ndio silaha yake. Usije ukapigwa, ukavamiwa, ukashindwa, ukahilikishwa, ukaangamizwa, wakati nyenzo na dua unazo. Allahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa huwa asdaqul qailin, katika Suratul Furqan, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Kama si hizi dua, kama si kule kumwita na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah singejali chochote. Ina maana anatujali sana Allah kutokamana na maombi tunayoyapeleka. Walima la wa huwa alqail ud'uni astajib lakum. Kwa nini asituitikie wakati ameshatuahidi akasema niombeni nami nitakupeni? Lakini pia Mtume anasema inna Allaha ta'ala hayyun karimun yastahyi an yara abdahu rafi'an yadayhi ila as-samai thumma yarudduhuma sifran au kama jaa fi hadithi Rasulillah. Mwenyezi Mungu anaona haya. Taban indama yusafu Allahu ta'ala bisifati al-makhluqin, peleka dhihni yako katika kauli yake Mwenyezi Mungu, laisa kamithlihi shay wa kullu nassin awhama at-tashbiha fawwidhu au awwil au awwilhu au fawwid wa rum tanziha. Hivi ndivyo wanavyotufundisha katika aqida. Usije ukamfikiri au ukampa Mwenyezi Mungu sifa za viumbe. Allah anasema laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Hafanani Allah na yeyote, hafanani Allah na kiumbe chochote. Viumbe ni viumbe na muumba ni muumba. Kwa hiyo kuona haya kwake sio kuona haya kwetu sisi. Na huko kuna maneno mengi, si wakati wa aqida, lakini nakupa qaida, laisa kamithlihi shay, hafanani Mwenyezi Mungu na yeyote yule awaye. Anaona haya nini? Wewe na mimi tunavyonyanyua mikono yetu Wakati wa dua kuna kunyanyua hivi, kuna kunyanyua hivi, kuna kunyanyua hivi, vyote katika athari imepokewa. Kuna kunyanyua kidole, halumma jaba. Sasa Allah kuiona mikono miwili imenyanyuliwa na unaomba jambo, kuirudisha sufuri ikiwa haina kitu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu sana na hapendi hilo, analionea haya kwa mja wake. Kwa hiyo dua zinahitajika. Dua mukhul ibada, dua silahul mu'min. Sasa ikiwa umezungukwa na makhatir kathira, yatarabbasuna bika a'dauka fi tarabbus, maadui zako wanakusubiri kwa hamu. Huyo anakusubiri kichochoro hiki, huyo anakusubiri nyuma ya nyumba hii, huyo anakusubiri nyuma ya mti huu, huyo anakusubiri nyuma ya jabali, nyuma ya jabali hili, huyo anakusubiri mchana, huyo anakusubiri usiku, huyo anakusubiri, kila mmoja yatarabasu bika dawair. Ndio maana Mtume akitoka nyumbani kwake anasemaje? Bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah Allahumma inni a'udhu bika an adil au udhal au adlim au udlam au azil au uzal au ajhal au yujhal alai. Hadith ya Mtume uradi kila anapotoka nyumbani kwake. Yote hii ni kujikinga na shari na kujikinga na mabaya, kujikinga na viumbe vingine unavyoviona na usivyoviona ambavyo havikutakii kheri wewe. Ikiwa huyu ni Mtume, wayastaidhu billah, lakini kumbuke kwamba yeye anaambia wallahu yasimuka minan nas, daiman yuko katika riayatillah. Mimi na wewe ni lazima tufanye maradufu au tusiache kabisa hivi vitu, kutokamana na nini? Sisi ni madhaifu mno, ni wepesi mno, kila wakati uwe katika kinga ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika hiki ambacho anatufundisha leo subhanahu wa ta'ala, ni moja ambazo unatakiwa kuzisema ikiwa utaogopa maadui zako, utapata hofu. Kuna maadui mbele yako, mara nyingine unawajua maadui zako, kwa sababu watu wanaokufanyia uadui umewaona, wamekufanyia, wamekuwa na experience nao, umewatambua. Na mara nyingine zile sura tu ukiziona utajua kwamba hazikukalia vizuri. Allah anaweza akakupa ilham ukapata shuur ghariba, kuona hapa hakuna kheri. Basi kuna maneno unatakiwa uyaseme ili Allah kukinge na shari zao. Yepi? Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Nahar, sehemu hii ya kifua kutoka kwenye shingo, hii ndio sehemu. Wa khussa bidhalika lianna aladuwa idha aqbala, haji kimgongo mgongo, anakuja akiwa yaqdan, akiwa aware. Kwa hiyo sehemu hii, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala na kukinga na kuomba, yani tunakuweka wewe ndio muokozi ya Rab, tunakuomba wewe ndio uwe katika shingo zao, yani uwamiliki, wa control, uwazuie maadui zetu wasifanye lolote katika yale waliodhamiria. Naam, kila haja ina shari, waijua yake siri, ivunje yake dhamiri asiweze kusimama. Hizi ni katika mashairi tulikuwa tunayasikia kutokea zama tangu tulipokuwa watoto mpaka leo, wazee wetu wakiaghani na kuyaomba miongoni mwa dua za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwakinga kutokamana na shari. Kama unatambua kwamba umezungukwa na maadui, usibabaike. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kuna iman thabit, nguzo kubwa. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, chukua protection. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu. Baada ya hapo usiogope kitu chochote. Dua hii Mtume alikuwa akiisema, pengine kuna jeshi, kuna maadui, kuna Aina yoyote na viumbe ambao si wazuri, amepata habari zao au wamezunguka mji au wanakuja, basi maneno tu anayatoa, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim fayakfihim Allah wa kafa Allahu almu'minina alqital. Mwenyezi Mungu anawatosha kutokamana na wewe, yatumie maneno haya na mengineyo. Unakumbuka kisa cha Ghulam katika Riyadh Salihin, ile hadithi ya Sahir na Ghulam na Rahib, ambaye ilikuwa mtoto akisoma kwa huyu akienda kwa mchawi anaambiwa hivi. Mwisho walitaka kumuua wale, lakini kila wakimchukua wakienda naye katika bahari kwa ajili ya kumtosa, anasema maneno, Mwenyezi Mungu anawatosha, anamtosha. Enda jabalini kutaka kumtupa na kumrembea, anasema maneno, Mwenyezi Mungu anamtosha nao. Mpaka mwisho wale wakawa wamekwisha hila zote, hawawezi kumuua. Kijana mwenyewe akawaambia, nyinyi hamuwezi kuniua mimi mpaka mfuate vile nitakavyosema mimi. Zile instruction ambazo aliwapa, mkishasema hivyo, mkishafanya hivyo ndo mtaweza bila hivyo hamniui. Kwa sababu kuna maneno alikuwa akiyasema. Maneno gani? Allahumma kfinihim bima shit. Nazo hizi pia ni dua ambazo zimekuja katika athar na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma, ewe Mola, ikfinihim, nitoshe, yani niokoe kutokana na shari za hawa watu, kwa unavyopenda, kwa unachotaka. Basi dau linaanza kutetemeka na kuyumbayumba na kuwatupa wote maadui zake, anabaki yeye, anapiga makafi, anarudi majadifu, anarudi, anapanda juu ya jabali, jabali linatetemeka, linawadondosha maadui, yeye anateremka saliman ghaniman yarji'u ila ahlihi. Maneno anayosema Allahumma kfinihim bima shi't. Dua na silaha zipo, maombi unayoyatanguliza kwa Allah na anayasubiri anayakubali. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Katika aya nyingine, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, Mola wenu ameahidi, niombeni nami nitakupeni. Usifanye kibri na dua zake na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Sasa usikubali Muislamu kuishi hivi hivi tu bila ya nyuradi, bila ya dua. Usiende pahala, usilale, usiamke, usiishi ikawa ni khalian anil awradi au adiya. Omba kila wakati. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuletea mtume wetu Muhammad, amemjalia kila pahali, ametufundisha. Hakuna kheri isipokuwa ameifundisha, hakuna shari isipokuwa ameitahadharisha na kuieleza na kuibainisha. Tizame mmoja katika wanafunzi wa masahaba, التابعي الجليل بل أحد كبار التابعين، Hasan al-Basri. Hasan al-Basri rahimahullah, siku moja qama khatiban fatakallama an Hajjaj ibn Yusuf wa aghlada alayhi, yani qala kalaman khatiran anhu. Siku moja Hasan al-Basri alisimama akahutubia, akazungumza na Waislamu, akasema maneno makali kumuhusu Hajjaj ibn Yusuf. Wa kullukum ta'rifuna man huwa Hajjaj ibn Yusuf, nyote mnamjua Hajjaj ibn Yusuf. Kana dhaluman ghashuman, ni mtu mmoja ambaye alikuwa muuaji dhalim. Historia yake imejaa vituko, imejaa mambo majambo. Alikuwa anavifananisha vichwa vya watu na machungwa na maembe na matunda. Anasema naona matunda hapa yameshawiva, waqad dana qitafuha ara thimara qad ainaat, naona matunda hapa yameiva. Wadana qitafuha, na wakati wake wa kuyachuma umefika. Yani machungwa, matunda yenyewe anayozungumza ni vichwa vya watu. Moja katika Mambo yalikuwa akizungumzwa kwa huyu bwana alikuwa ni tabu kuua, na ndo alomuua Abdullah ibn Zubair sahabiyun aljalil. Na yeye si yeye tu, kwenda kuna Said ibn Jubair, wenginewe wengi aliwapa yasamahum anwaa min aladhab, su aladhab. Asa Hasan al-Basri akazungumza kueleza uhalisia wa huyu bwana na namna alivyokuwa anaishi na watu. Faqala kalaman ghalidhan, kasema maneno mazito kweli kweli, na yakamfikia Hajjaj. Unajua kuna baadhi ya watu namna kama vile wanasema yakhshahu nnas makhafata sharrihi, mtu anaogopewa, lakini kwa sababu haogopewi tu kwa sababu na jambo gani, la shari zake nyingi, watu wanamkwepa kutokamana na hali yake. Sasa hata ukimsikia mtu anamzungumza unaogopa wewe, usije ukaambiwa na fulani alikuwepo, akaja akapata habari kwamba na fulani na fulani na fulani wakati wanazungumza hivyo na yeye alikuwepo, basi wakikusikia unaongea basi anatafuta kichochoro anakwepa, sababu anajua shari za huyo mtu ni kubwa. Basi Hasan al-Basri bila uoga akazungumza maneno makali, salamu zikafika. Kufika salamu, akaambia haya, mwiteni. Katumwa mjumbe akawaambia, la usqiyannakum min dami, nyinyi mtu huyu ananizungumza hivi hivi mbele za watu na nyinyi mupo, na mimi nitawanywesha damu yake. Sasa akishawaambia damu yake nitawanywesha, maana yake hapo nini? Atakiona na mmaliza tu. Anazungumza bila ya hofu, hamjui Hajjaj. Wakati ametumwa mjumbe kwenda kumleta Hasan al-Basri, ikatandikwa ngozi. Ikitandikwa ngozi zamani, ukitaka mtu kupigwa kichwa chake na kuuawa, inatandikwa kitu pale, zikaekwa zile zana, romhi, ule mkuki mrefu, hirba au upanga na vitu kama hivyo, zile zana zote za kumuua mtu zikawekwa kabisa, na jaladi wale na watekelezaji wa ile adhabu wakawekwa pale. Na sasa mleteni. Akaenda akaletwa Hasan al-Basri. Wakati anaingia katika sehemu aliyoko Hajjaj ibn Yusuf, waliokuwepo pale mmoja ni bawab na kama walinzi masekretari wa wenye kutizama pale katika sekretari, yani insaha ta'bir, watu wa karibu na Hajjaj ibn Yusuf, mmoja bawab pale mlinzi. Akamwona Hasan al-Basri anapita bila ya uoga, atetemesha na mdomo wake, kafika mpaka alipo Hajjaj ibn Yusuf. Falamma raa Hajjaj alipomwona tu, qama ilayhi wa qarrabahu wa rahaba bihi. Hajjaj kanyanyuka, ya Aba Said, karibu, kamkaribisha. Tofauti na ile nibratu sauti au ile chuni aliyosema nitakunywesheni damu yake, na ile hali ilivyokuwa mwanzo, anampokea, anaongea naye. Kisha zaidi ya hayo akawa yasaluhu an ash-shar'i fatwa, yani yastaftihi ma hukmu kadha, madha taqulu fi kadha, anamuuliza fatwa. Al-Hasanu yujibu, na kila anachouliza Hajjaj ibn Yusuf anajibiwa, hukumu ya hii ni kadha, hukumu ya hii, mambo ya sheria. Na nyinyi najua kwamba Hasan al-Basri ni mmoja katika ulama kibar, katika kibari tabi'in. Hasan ibn al-Yasar. Unajua pale Madina kulikuwa kuna watu wanaitwa fuqaha saba. Hao ilikuwa elimu ndio hapo imekita kambi. Hasan al-Basri radhiyallahu ta'ala anhu miongoni mwa hawa watu waliokuwa na elimu sana. Fadhalla yasaluhu wal Hasan yujib, anauliza huko anajibiwa, anauliza anajibiwa, na mpaka akamaliza. Umemaliza? Ndio. Anasema akanyanyuka khatib, Nani Hajjaj ibn Yusuf akachukua kichupa cha manukato yaliokuwa ghali kweli kweli wakati huo, akampaka kama tayabahu, yani tayabahu ay akampaka manukato yale yaliokuwa mazuri kabisa wakati huo mumtaz. Kisha wakaagana, akampa na zawadi, akaondoka zake. Aljulasa allazina kanu haula Hajjaj, wale walikuwa wamekaa sasa pembeni wa Hajjaj ibn Yusuf, kapatwa na butwa. Imekuwaje mtu unasema utatunyesha damu yake, utamuua? Mbona umekuwa mwepesi, umekuwa mkarimu, mpaka mwisho umempaka manukato, umekuwaje? Wanashangaa. Lakini bawabi yule hakukubali hii mawqif na scenario hii kumalizika hivi hivi, la fajara wara al-Hasan, kutoka tu Hasan akamfuata akamwambia, aba ya Hasan, ya Hasan al-Basri, ta'lamu anna Hajjaj ma da'aka liyukrimak, wallahi unajua wewe kwamba Hajjaj hajakuita kwenda kukutia manukato, kukupa heshima yote hii aliyokupa, hajakuitia hilo. Sisi sote pale tunajua kakuitia nini, na wewe mwenyewe unajua huyu mtu akiita mtu kama hivyo, ukija umepotea. Lakini ulivyokuja amebadilisha kabisa njia, alilokuwa amenuia hajalifanya, akafanya lingine. Lakini hayo yote tisa, ana lamma raaituka tadkhulu almakan raaituka tuharriku shafataika, ulipoingia pale mimi nilikuona mdomo ulikuwa unatetema, midomo yake ulikuwa unasema kitu wewe, na mimi na hakika hicho kitu hicho ulichokuwa unakisema ndio mazingira yote hapa yamebadilika. Famadha taqul, madha kunta taqul, ulikuwa unasema nini? Hebu tupe faida hizo. Ulisema nini wewe ulipoingia pale pahala? Akamwambia, wallahi nilikuwa nikisema ya waliya ni'mati wa maladhi inda kurbati ij'al naqmatahu bardan wa salaman alayya kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Maneno haya mlivyouona mdomo wangu unatikisika, nilivyoingia katika pahali alipo Hajjaji, nilikuwa nikisema dua hii, ya waliya ni'mati, aliyemiliki kila kitu, walii wangu, naelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aliyeitimiza neema yake juu yangu, namlilia yeye subhanahu wa ta'ala. Ana in bakaitu fala ulamu ala albuka falatalama istaghraqtu fil asyani ana la akhafu wa fi rihabika ismati ana la udamu wa fi himaka amani. Maneno mazuri ya watu walikuwa wakimzungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema nilipoingia nilisema dua hii, ya waliya ni'mati wa maladhi inda kurbati, wakati wa dhiki, tabu, shida, kwa kukimbilia kwangu ni kwako ya Allah, wewe ndo maladhi, yani tegemeo langu, mahala pangu pa kukimbilia ni kwako, sina kwengine. Ij'al naqamatahu, hizi hasira zake, ghadhabu zake, hizi adhabu anazotaka kunipa, aj'alha bardan wa salaman alayya, zifanye zibadilike ziwe baridi na kuwe na salama juu yangu, kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim, kama vile ulivyoufanya moto ukawa baridi na salama kwa mtume wako Khalil Ibrahim. Nilisema hivyo, na hii nayo ni faida nyingine kutoka kwa salaf. Ichukue unapoogopa shari za watu na maadui wako waliokuzunguka. Hii ni faida katika hadithi yetu ya leo aliyoisimulia an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama idha khafa min aduwwin qala Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Nawe itumie ni katika kumwenzi na kumpenda mtume mtukufu wa daraja na kheri ambazo ametuachia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.